Producer The Mix Killer bado anaendelea kuidai haki yake ya kulipwa baada ya kushiriki kwenye album ya Darassa ambayo inaitwa Slave Becomes a King. Na unakumbuka kile ambacho nilikuwekea hapa baada ya yeye mwenyewe kuandika kwenye peji yake ya Instagram akisema tangu albamu hii imetoka mwaka jana mwezi Disemba amekuwa akizungushwa pesa yake na wakati kazi aliifanya, au sio? So ni kitu ambacho kimekuwa kinamuuma sana, na anasema kwamba amejaribu kumpigia simu Darassa na Darassa amekuwa hapokei simu zake. Sasa leo ameamua kuweka chat zake na Darassa, na hii ilikuwa ni kupitia WhatsApp nadhani, ambapo ameweka tu kama ushahidi kwa namna ambavyo amekuwa akimdai Darassa hela yake kwa muda mrefu bila majibu yoyote. Sasa ukitaka kuziona hizo chat zipo kwenye peji yake ya Instagram, wanatumia The Mix Killer. Na baada ya kuziweka kwenye caption ameandika, wanasema hakuna ninachodai, hapo tulikuwa tunaongelea pesa ipi? Nao wanasema namharibia brand, na haribu vipi na simu ilikuwa haipokelewi tokea hiyo March, ndio message ya mwisho, hadi nao wanashindwa kujua kuwa mimi hii ndio kazi yangu, nitaishi vipi? Binadamu tusijisahau, sababu hakuna atakayebaki milele, na mwachia Mungu. Akamtag Darassa. Na baada ya kuweka hiyo, watu wengi hapa kama Liza producer pia amekuja comment na kuandika, ndio maana mimi kwa sasa siwezi gusa kazi ya msanii bila pesa kwanza. Na mashabiki nao pia wengi sana. Kuna mfano anaitwa Darassa Forever ameandika, Mixing Killer, unataka Darassa kulipe hapa? Akisha kulipa na wewe utamlipa? Kama deni lako lina maana usinge limwaga hapa, unaleta utoto kwenye mambo ya kikubwa. Kuna huyu mwingine anaitwa Vibe Volunteer ameandika, mimi mwenyewe sasa hivi sifanyi vitu bila kuona hela kwanza. Hapa yenyewe kabla sija comment nimecheck kwenye wallet nikaona 10 ndo nika comment, sitaki ujinga. Madam President ameandika, huyu mpuuzi iwe funzo kwako, Mungu atakulipa sababu you are so talented, usikatishwe tamaa na huyu kenge, keep going. So watu wengine wanamshambulia Darassa na wengine ndo hivyo tena wanamshambulia The Mix Killer, kwa nini ameleta vitu kama hivi kwenye mitandao. Sasa comment ambayo imezua maswali ama naweza kusema imeleta utata kidogo ni comment ya Baraka the Prince ambaye yeye amekuja comment hapa kwa kuandika, ukimaliza hapa na wewe kamalizane na nyimbo za Brown Mauzo, maana kakulipa lakini hupokei wala kujibu text zake. Pia man, unachomfanyia mwenzio kumbuka kutendwa kupo. Brown Mauzo njoo hapa. So Baraka anasema kwamba hata huyu The Mix Killer pia naye anadaiwa na Brown Mauzo, msanii kutokea huko nchini Kenya. So anasema kwamba baada ya kumalizana na Darassa hapa Instagram, na yeye aende kule akamalizana na Brown Mauzo, kwa sababu yeye anamdai Darassa na yeye kule anadaiwa pia kazi za watu na ameshalipwa, au sio? So ndo hivyo tena, imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao. Of course unafahamu Darassa sio mtu wa maskendo skendo kama haya, na hii imewashtua wengi, pengine hawakutarajia mtu kama Darassa anaweza akaingia kwenye migogoro kama hii ya kushindwa kumlipa producer ambaye ameshiriki kwenye albamu yake. So sijui kama Darassa ataona kuna haja ya kureact ama kujibu. Of course alikaa kimya tangu ile issue ilivyotokea, na sijui hapa The Mix Killer anasema kwamba Darassa amesema anamharibia brand, so maybe walitafutana huko private na Darassa akamwambia hayo ambayo ameandikiwa hapa, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.